Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupokea kuweza kupata taarifa zetu popote pale zinapoweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuzitizama popote bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Ni haki yako kuweza kupata taarifa. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kuniandikia hapo, kisha ukabonyeza alama ya kengele ili kuweza kuendelea kupata taarifa zetu mapema kabisa. Maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa niandika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandika unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukikutana katika uwanja wa comment. E bana, story kubwa mapema kabisa kwa siku hii ya leo ni utambulisho wa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga, si mwingine bali ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive ya Faint, the Brain ni mwananchi, ni kijani na njano, yani kifupi zama zake za Simba zimeisha na sasa ni Yanga, machampions wa soka nchini. Rasmi klabu ya Yanga imemtangaza kumsajili kiungo mshambuliaji wa Yanga wa Simba aliyekuwa sasa akiwa mchezaji huru mara baada ya kumaliza mkataba wake na Simba. Neno moja kwa usajili huu, wananchi kwa muda mrefu walisubiri kuona Chama anatua Jangwani. Imekuwa the best player akiweza kudondoka ndani ya kikosi cha wananchi. Anaitwa Trika anasema kwamba mbona amemtangaza kienyeji sana wanetu, si mchezaji wenu haraka ya nini sasa, au amesign timu zote mbili? Unaona bana lakini ukipitia maoni ya mashabiki wengi wanasema kwamba naikumbuka kauli ya Manara, alisema kuwa pale Yanga wenye akili timamu ni wawili tu. Ni kweli utopolo mtapata tabu sana, hata Okla mlikuwa mnafurahia hivyo hivyo, kiko wapi? Anaitwa Shamdaba Kamili. Anaitwa Peter Michael anasema kwamba hivi Yanga anataka nini msimu huu? Mbona watu watakufa uwanjani? CAF Champions League ianze hata sasa hivi, hatua ya mtoano mtupe Mamelodi tena. Anaitwa Peter Michael. Stanley Mlei anasema kwamba asilimia 88 kwenye hii posti, comment nyingi zitakuwa za uchungu sana. Mungu awatie nguvu Makolo kwa kile ambacho alichokiandika Stanley Mlei. Klisi Siara anasema kwamba nilisema, lakini tangia huyu Mzambia asikie ushauri wangu amekuwa mtu wa maana kabisa. Yaani abaki kwenye timu inayoenda kombe la Luza ni kitu haiwezekani. Anaitwa Klisi. Stuart Marcus anasema kwamba kwenye clip ya mzee Saidi tafadhali, unaona nimeona nembo ya Yanga kwenye hiyo karatasi, uhakika se. Anaitwa Peter Msafi. Allen Johnson anasema kwamba da basi tena nilivyomuona Ahmed Ally alivyokuwa anaongea nikajua tu imeshaisha, hatunaye tena. Huyo ni shabiki wa klabu Simba. Samuel Frank, tuogope nini kama Kitayose alikuwa pungufu uwanjani na bado alipeleka timu wakiwa pungufu? Sembuse mwenye brandi yake aje ya kuogopee wewe kwa kuwa na Chama. Unaona bana, ameandika Samuel Frank. A Prince Simba anasema kwamba movie limeenda kama lili la Mbappe kwenda Madrid. Unaona bana. Juma Tajiri anasema kama kweli Chama kasaini Simba vizuri sana, na sisi utakuwa wakati sahihi kumtumia kama alivyokuwa kwetu Yanga. Si walikuwa wanampa pesa na sisi tutampa pesa.
Shwa hatujawapa hata muda wa kunywa chai, Mwambo akatangaza. Yaani ni kitendo kile cha klabu ya Yanga kusubiri tu ametia saini, na huenda karatasi hizi labda zimesainiwa mapema muda huu kwa sababu ya kile kwamba shwa amesaini tu hapo hapo akaposti, yani hakutaka mambo mengi sana. Singu Fedelis anasema kwamba wakaka msikate tamaa, Yanga imemfukuzia Chama miaka 4 lakini imekuja kumfanya leo. Anaitwa Singu Fedelis. Adamu Adamu, kuna watu washakata tiketi za kuhama nchi kisa Chama kaenda Yanga. Gleison Kiao, mpira wa bongo raha, kuna watu walikuwa wanamuita mzee, sasa hivi kijana. Ganda la mua la jana chungu kapata kivuno. Sijui anamaanisha nini huyo, unaona. Comment ni nyingi sana, mashabiki wanajiuliza nimekuwaje, mbona mapema kabisa juu ya taarifa ya mwamba wa Lusaka kuweza kusajiliwa katika kikosi cha klabu ya Yanga. Tunafufua makaburi. Ni ameposti picha ya Jemedali Kazumali akiwa na mshikaji wake Wilson Oluma juu ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaikumbuka hii posti? Hizi ni baadhi ya sajili kubwa zilizothibitishwa kuwa zimekamilika. Clatous Chama tayari wameshaweza kumtambulisha kwa siku hii ya leo. Haya, tayari nyie hamuogopi. Ni moja kati ya kauli ambayo inatamba saizi. Ukipitia kwenye comment unaambiwa usiwatukane kaka, Mungu atawalipa tu, ila sasa tumepata timu ya klabu bingwa. Anaitwa Ponela. Kingima anasema kwamba nakubali sana kaka, hauna janja. Hapa ndio sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa. Tuliwaambia kwamba mashabiki bana, Chama amesaini Yanga, lakini watu walikuwa wanakuja wanashusha comment za matusi wakiamini ya kwamba pengine tunawaletea stories za janja janja, ni uongo, lakini taarifa huwa ukizitafuta kupitia vyanzo makini, basi utaweza kuzipata zile makini kabisa, na ndio maana tumeweza kupata taarifa zenye uhakika kabisa juu ya kiungo wa klabu ya zamani ya Simba akiweza kutajwa kujiunga na kikosi cha mabingwa. Hatimaye ndoto za Aucho kucheza timu moja na Chama zimetimia. Ukiachana na wachezaji wanaocheza nao Yanga kwa hapa Tanzania, Clatous Chama ndiye mchezaji pekee ambaye pia ningetamani kucheza naye timu moja, anaofanya mpira uonekane kitu rahisi. Kama ikitokea atakuja Yanga, basi litakuwa ni jambo jema, nitafurahi. Khalid Aucho, kiungo wa Yanga, aliongea, ilikuwa Mei 25, 2024 alipokuwa akihojiwa na mwandishi wa habari. Alizungumza akisema moja kati ya wachezaji ambao wanakubali ni Clatous Chama na angetamani kuweza kukipiga naye pale Jangwani, na hatimaye ndoto yake imeweza kufanikiwa, akisubiri pre-season kwa hamu kuweza kumuona mwamba wa Lusaka Locomotive Fenti akiweza kumalizana naye pale katika eneo la kiungo. Bana, weka maoni yako hapo chini, taarifa ni nyingi, maoni ni mengi, na wewe usiache kuandika maoni yako hapo juu ya taarifa ya Chama.